Wakati serikali ikitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini kwa kutoa fedha nyingi, kituo cha mafunzo ya kilimo na umwagiliaji kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 900 kilichopo kijiji cha Kifunda, kata Lufilyo, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, kimetelekezwa bila kufanya kazi iliyokusudiwa kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kituo hicho kilichokamilika kabisa kwa miundombinu ya umeme na maji, pia skimu ya umwagiliaji, jengo la utawala, mabweni mawili na samani zake, yenye uwezo wa kuchukua watu 60, kimegeuka chakula cha mchwa na mazalia ya popo, huku baadhi ya mali kama magodoro vikianza kuibwa na watu wasiojulikana kutokana na kukosekana kwa ulinzi. MbeyaYetuOnlineTV imetembelea kituo hicho na kujionea bayana uharibifu mkubwa wa mali na kodi ya Watanzania, ambapo imekutana na mwenyekiti wa kijiji cha Kifunda, Petro Mwansafwa, naye hakusita kupaza sauti.
Jina naitwa Petro Mwansafwa, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Kifunda katika kata ya Lufilyo, halmashauri ya Busokelo. Tuseme sisi baada ya kuingia madarakani mwaka 2008 hapo tuliyakuta haya majengo yakiwa katika sura hiyo, na kadri siku zilikuwa zinaendelea tuliyakuta yanaendelea kuharibika, hasa kutokana na kukaa muda mrefu sana bila kutumika. Na ninakumbuka hivi karibuni walikuja watu hawa halmashauri ya Busokelo, mwenyekiti pamoja na kamati yake ya fedha, walitushirikisha kama kijiji hapa. Tulifanya kikao kimoja kwa ajili ya kwamba kuna watu ambao wanaomba haya majengo wayatumie, yani VETA. Kwa sisi kama serikali ya kijiji pamoja na baadhi ya wadau tukatoa ushauri pale kwamba ni vizuri kwa vile haya majengo yamekaa muda mrefu sana bila kutumika na ni fedha nyingi sana zimewekwa hapa, na mpaka sasa hivi jinsi ambavyo umeona ndugu mwandishi yanaharibika, tukasema ni vizuri basi VETA wapewe, kwa sababu kama mtu ameshaonekana ambaye ana nia njema ya kuyaendeleza haya majengo na majengo yamekaa tu bila kutumika, hayafanyi kazi lolote na yanaendelea kuharibika tu, ni vizuri basi VETA wapewe. Tukakubaliana vizuri kabisa kwenye kile kikao, na tumekaa baada ya muda kidogo tukaona wamekuja wakuu wa VETA kutoka huko taifani huko, wakaja hapa kwenye kijiji pamoja na barua ambazo zinaonyesha kabisa kwamba halmashauri ya Busokelo wameridhia kuwapatia majengo haya kwa ajili ya kuwatumia. Kwa kweli sisi kama kijiji tulifurahi na tukafurahi sana, tukajua basi kumbe kilio chetu kama kijiji na Busokelo kinaenda kupata majibu, hasa kuona kwamba majengo haya sasa yanaenda kufanya nini? Kutumika. Baada ya kuja wale watu na kutuonyesha zile barua, mpaka leo hii tunavyozungumza, ndugu mwandishi wa habari, hakuna kitu chochote kilichofanyika, wala majengo VETA hawajakabidhiwa, na kijiji hatuelewi kitu gani kinaendelea. Zaidi zaidi ni kuonekana tu majengo haya yanaharibika, mchwa wanakula, wanafanya nini. Sasa mpaka sasa hivi niseme tu ule ukweli kwamba kwenye kijiji kumezua maswali ambayo hayana majibu. Nia ya serikali kuu ilikuwa ni nzuri tu kwamba wakulima wapate mafunzo hapa, lakini mafunzo yameshindikana. Halmashauri imeshindwa kuliendeleza hili jengo hili. Haya, sasa mtu amejitokeza wa kuendeleza ambaye ni VETA. VETA naye hajakabidhiwa mpaka leo. Majengo yapo yamekaa tu yanaoziana. Umeme upo, maji yapo, transformer imekaa pale, inaharibika tu. Sasa unajiuliza maswali, kuna nini? Sasa basi nyinyi viongozi njooni basi mtuambie jamani kuna shida gani iliyopo? Majengo haya yamekaa tu yanaharibika huko. Haya, basi kama VETA mmeshindwa kuwapa VETA, haya turudishieni basi sisi kama kijiji. Tuseme jamani kijiji, majengo haya bwana sisi tunawarudishia, chukueni. Sisi tuyapangie matumizi. Ndugu mwandishi wa habari, tuseme ule ukweli, inauma sana. Inauma, nafikiri umepita humo ndani umejionea hiyo hali. Inauma sana kwa sababu ni hela nyingi zimetumika hapa. Kijiji tulitoa eneo kubwa tu hapa, eneo hili tuliwahamisha watu hapa kwa ajili kwamba tutoe ili eneo rasilimali hii mradi ukae hapa. Lakini tumewahamisha watu, mradi umejengwa unaharibika katika sura kama hii hapa. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, inauma sana. Mimi niombe tu serikali, niwaombe serikali kuu kama wanatusikia huko walipo, waje waangalie haya majengo, watoe majibu hapa yanayoeleweka katika wananchi. Watu waangalie hiki kijiji, waangalie haya majengo jinsi gani, kama ni kuwapa VETA wapewe VETA. Ona kitu ambacho kinaangalia mapori pori nini, yani vitu vinaharibika. Hivi vitanda vimekaa humo vinaoziana tu hiyo vitanda. Ukiangalia kuna mahospitali hana hata vitanda. Kuna shule hazina vitanda, basi vipelekwe vitanda kwenye shule vikatumike huko. Kwa hivyo vinakaa vinaharibika tu. Ndugu mwandishi wa habari, yani sisi tuseme tu ukweli, inauma sana roho. Inauma, inauma. Na humu tuseme tu ukweli sasa hivi hivi magodoro humu wameshaanza kuiba moja moja. Tunapigizana, tunakimbizana na watu wanaiba humu. Wanaiba sasa inakuwa ni shida kwa kweli, ni shida kweli. Tuiombe serikali kuu kama wanatusikia, waje huku waangalie haya majengo, watembelee huku haya majengo, wayapangie kazi ya kufanya. Ni miaka zaidi ya 10, piga hesabu kutoka 2010 mpaka sasa hivi ni zaidi ya 10 yamekaa tu hayatumiki. Sasa ni shida, ni tatizo kubwa.
Hili ni tatizo. Transformer iko pale. Mtaiona transformer iko pale, imewekwa transformer. Transformer yenyewe haijaunganishwa umeme, imekaa tu, ukiwapigia simu haieleweki.
Jina langu ninaitwa Asangalwise Timothy Mwakionya. Mimi wakati wa uendeshaji wa mradi huu wa umwagiliaji nilikuwa katibu wa kamati ya usimamizi wa ujenzi wa mradi huu, na nilifanya kazi pamoja na kamati pamoja na ushirikiano wa serikali ya kijiji. Kwa kweli huu mradi kama alivyoeleza mwenyekiti aliyekuwepo madarakani wakati huo, ulikuwa na malengo ya kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuinua kipato na hali za wananchi, zaidi sana hata kwa vijana ambao mara nyingi wamekuwa wakikimbilia mijini kwa sababu ya kukosa ajira. Kwa hiyo kwa mradi huu ulisaidia sana vijana kuwabakiza kijijini na kufanya kazi za maendeleo. Na wakati huo nikiwa hapo hapo tulikuwa tukifanya kazi ya kusimamia kwanza ujenzi, vile vile hata kulipa malipo kwa wakandarasi walikuwa wameshika hizi kandarasi za ujenzi. Kwa hiyo mradi huu ulikuwa wa ujenzi wa umwagiliaji kwenye mifereji, tulikuwa umegharimu shilingi milioni 771,697,932 na senti 33. Ni umwagiliaji, mifereji ya umwagiliaji pamoja na skimu na banio. Alafu kwa upande wa majengo ya kituo ulikuwa ulijengwa katika awamu mbili. Kwanza, awamu ya kwanza ilikuwa ni jengo la utawala ambalo lilijengwa na kampuni ya Ngama Construction Company Limited, na fedha zilizotumika kujenga lile jengo zilikuwa fedha za serikali kutoka mifuko miwili ya fedha. Mfuko wa kwanza shilingi milioni 87 zilikuwa ni mfuko wa DIDF. Alafu mfuko wa pili ilikuwa NIDF shilingi 85,981,290. Kwa jumla ikawa zimetolewa fedha za serikali katika hiyo mifuko miwili shilingi milioni 172,981,290. Kwa hiyo mkandarasi aliyejenga alikuwa amelipwa shilingi milioni 168,981,290. Wakati huo hizi hela zililipwa na halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Wakati huo tuko Rungwe, bado hatujahamia Busokelo. Baadaye tulipokuwa tukiendelea, fedha zikawa zimekuja tena kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ama hosteli ambazo ni majengo ambapo tulipo, na fedha hizi zilitolewa. Haya majengo yamejengwa na mkandarasi au kampuni inayoitwa Ibihi ambayo makazi yake yako huko Ludewa, na fedha ambazo alikuwa amelipwa huyo mkandarasi zilikuwa amelipwa shilingi milioni 238,196,000 na shilingi 45. Kwa hiyo hizi ni fedha ambazo ukijumlisha hizi za ukarabati na ujenzi wa mifereji na ujenzi wa mabweni unapata shilingi milioni 997,974,667 na senti 33.
Mimi naitwa Brown Anyingise Mwambiru. Nilikuwa mwenyekiti wa kijiji tangu 2004 mpaka 2014 mpaka nilipostaafu. Mradi huu sisi tunaita majengo haya ni mradi pacha. Kwanza hapa kulikuwa na wazo la wananchi kuanzisha kilimo cha umwagiliaji. Na tuna mto wetu mto Ntele. Kulikuwa na kikundi kilikuwa kinaitwa Ntele Group, walikuwa wanalima bustani. Baadaye wazo likatanuka zaidi kwamba sasa tuweze kukuza, tuombe mradi wa umwagiliaji serikalini. Na tunashukuru sana kwamba tulipoanzisha wazo hilo na kufuata taratibu mbalimbali za kiserikali, wakati huo huo Mheshimiwa kipindi hicho mbunge wa jimbo hili Mark Mwandosya, wakati yeye tena ni waziri wa maji na umwagiliaji, akawa anatembelea maeneo ambapo wazo la kilimo cha umwagiliaji lipo na pale walipoanzisha ndani ya jimbo hili. Kwa bahati nzuri Kifunda kaitembelea, na kipindi hicho tulimuelekeza nia ya wananchi ya uibuaji wa mradi wa umwagiliaji.
Na hatimaye tukaomba kwamba kwa sababu kilimo cha umwagiliaji ni kigeni sana kwetu, tulikuwa tunamwagilia kienyeji sana, kwa tutapenda sana kwamba serikali iweze kutujengea kituo cha mafunzo ya wakulima wa umwagiliaji. Lakini tunamshukuru sana waziri kipindi hicho na mbunge, alisema nimepokea ombi lenu na ombi lenu nitalipeleka serikalini. Sasa baada ya muda, baada ya hapo serikali tunaishukuru sana, ikatoa fedha za kuanza ujenzi wa mifereji. Walianza na intake mita 100. Kwa mifereji ikafuata baadaye. Wakati fedha za mifereji zinatoka, wakaunganisha na wazo letu sasa la ujenzi wa kituo cha mafunzo ya wakulima. Ndio uasili sana wa kuanzishwa kwa majengo haya kutoka kwenye mfereji, kwenye mpango wetu wa umwagiliaji.
Jina naitwa Maxon Moses Mwakipunga, ni mkazi wa kata ya Rufyiri na mkazi wa kijiji hiki cha Kifunda. Ni kweli majengo haya yamejengwa kipindi changu na nimeshiriki kusaini baadhi ya mikataba ya majengo haya. Mkataba wa kwanza tulianza na jengo lile la utawala liko pale mbele, ulisainiwa na marehemu John Mwankenja ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa halmashauri kwa wakati huo, sasa hivi ni marehemu. Baada ya kufariki, mimi nilichukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe. Na kama alivyosema wengine, kulikuwa na makosa tulikotoka. Fedha kwa kawaida ya miradi hii, maelekezo ya serikali ilikuwa ziingie kwenye akaunti moja kwa moja ya mradi kwenye kijiji husika. Sasa ilitokea sintofahamu, fedha za jengo lile zililipwa na wataalamu kutoka halmashauri. Baadaye halmashauri ya wilaya ya Busokelo waliwabana watendaji baada ya kubaini kwamba fedha hizo hazijaletwa kwenye akaunti ya kijiji cha Kifunda. Kwa hiyo karibu milioni 100 na kitu walilipa wao. Sasa ilipofika awamu ya pili, na baadhi ya wakuu wa idara walipewa adhabu kwa kutotekeleza maelekezo na kwa kutofuata kanuni na maelekezo ya serikali kuhusiana na fedha hizi. Kwa baadaye kijiji kikaagizwa, baraza liliagiza kijiji sasa kifungue akaunti ya mradi huu. Kwa hiyo wakati wa kwanza kujenga majengo haya mabweni haya mawili, mikataba hiyo nilisaini mimi na fedha hizo zilianza kuingia, ziliingia moja kwa moja kwenye akaunti ya kijiji. Kusudio la mradi huu ilikuwa kijiji cha Kifunda kiliibua mradi wa haya mabweni kuomba, kwa sababu walikuwa na mradi wa umwagiliaji, kuomba mahali ambapo wanaweza kupatia mafunzo ya kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu kilimo cha umwagiliaji ukanda huu wote tulikuwa tuna uzoefu nacho. Kwa hiyo baada ya ombi lile, aliyekuwa mbunge akasema basi nitalipeleka serikalini. Kwa baadaye ndio wakaanza serikali tunashukuru sana ikaleta fedha na kujenga majengo haya. Labda kwa sasa ni kwamba majengo haya, ile nia na kusudio la wananchi walioibua mradi halijafikiwa. Ni hivi karibuni tu, nadhani ilikuwa mwezi wa tatu au wa nne, kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo na kamati yake ya fedha walikuja hapa, na wote tuliohusika kama wadau kwenye mradi huu tulishirikishwa. Walikuja kupata maoni, na katika hilo tunawashukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, kushirikisha jamii kabla hawajafikia maamuzi nini kifanyike. Wakatueleza tu kwamba wamepata barua ya maombi kutoka VETA ambao wanataka kupaendeleza hapa, lakini tumeona kabla hatujafikia maamuzi tupate maoni yenu. Kwa kweli tuliwashukuru sana kwa jambo la ushirikishaji. Na maoni yalikuwa sisi tunakubaliana na VETA wapewe, lakini Pamoja na mambo mengine watakaofanya VETA hapa, wasiathiri kusudio la uanzishwaji wa mradi. Watafanya mambo mengi, lakini pia sisi kama jamii ya bonde hili lote mpaka Kyela, nako kulikuwa na miradi inatekelezwa, tungependa kuwa na mahali pa kujifunzia masuala ya kilimo cha umwagiliaji. Bodi iliongozwa na mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi mkuu wa VETA. Sasa wao hapa ndio wakatueleza kwamba jamani, tumekuja hapa, tumekuja kihalali, tumepata barua ya kukabidhiwa majengo haya na halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Tukasomewa na ile barua ambayo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, tunamshukuru naye alitekeleza agizo la baraza. Kwa aliwaandikia barua VETA, ndio kilichowafanya bodi waje hapa tarehe 4. Sasa katika mazungumzo yale mwenyekiti wa bodi alisema yafuatayo, na mnukuu, alisema hivi: na kuagiza mkurugenzi wa VETA nchini, mazingira haya bila kuathiri kusudio la uanzishwaji wa mradi, lakini kwa swala la kilimo tufanye mambo makubwa sana katika eneo hili, ikiwemo kuchakata mazao ya wakulima. Yani tufanye mambo makubwa sana. Kwa mfano, hata ndizi tunaweza zinaoza tu eneo hili, tunaweza tukaziongezea thamani. Kwa na kuagiza ukarabati hapa, itakapofika mwezi wa 10, ilikuwa mwaka jana, ukarabati huu umeanza, tuanze utekelezaji mapema iwezekanavyo, na yani tufanye mambo ambayo unaongezea thamani mazao ya wakulima. Sasa na sisi tulipata faraja kwamba kumbe VETA, sisi tulikuwa na wazo dogo, lakini VETA wana mawazo makubwa. Ondoka, mwezi wa 10 umepita, yani ilikuwa mwezi wa 7, sio mwezi wa 7, wa 7 ukapita, wa 8 ukapita, wa 9 umepita, wa 10 umepita, mpaka leo hatujui chochote kinachoendelea. Isipokuwa tunaona tu uharibifu unaendelea kufanyika na inaumiza sana, kwa sababu hizi ni kodi za wananchi, na sijui kuna nini kinaendelea, hatujui. Lakini sisi ombi letu tu ni kwamba tunaomba sana sana halmashauri yetu ya Busokelo itekeleze ule uamuzi waliofikia katika baraza la, kwa maana ya kuwakabidhi, maana ndio kilichobaki, kuwakabidhi VETA ili waweze kuendesha na kuokoa hali hii. Na serikali ya Mheshimiwa Magufuli imejipambanua sana kwenye masuala ya kilimo, na tunamshukuru sana sana, anatengeneza miundombinu, anafanya mambo makubwa, lakini wakulima tunahitaji tuzalishe kwa tija na kwa uweledi, na uweledi tutaupata VETA, kwa sababu tunajua maeneo mengine wanao nani samaki sijui kama Kigoma VETA wanafanya. Kwa hiyo nadhani na sisi eneo hili, na sio hili tu, na Kyela wanaweza kusindika kokoa tulio nayo hao watu wa VETA, kwa sababu uwezo wao wanao, wangeweza kutusaidia sana wakulima. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu awasaidie viongozi wetu wa halmashauri ya Busokelo. Nadhani wote tuna nia njema, isipokuwa hatujui ni nini ambacho kimekwamisha makabidhiano kati ya halmashauri na VETA.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Nyosisi Njobelo amekiri mradi huo kutofanya kazi. Hii ni kutokana na halmashauri kukosa pesa za uendeshaji wa mradi, pia kusubiri vikao vya maamuzi ili kubadilisha matumizi ya mradi.
Jina naitwa Anyosisi Njobero, ni diwani wa kata ya Mpombo ambayo ni kata mojawapo kati ya kata 13 za halmashauri ya Busokelo, na pia nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa halmashauri hii kwa awamu ya pili. Ndugu mtangazaji, kama unavyojua halmashauri hii imeanza 2012 mwezi wa 10 ikitokea halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kwa pale ndio tukapata kuitwa halmashauri ya Busokelo. Tulihamia hapa mwezi wa 10, na kama unavyozungumzia kituo hicho cha Kifunda ni kituo ambacho kilianzishwa tukiwa Rungwe kwa lengo la kuwa kituo cha wakulima, ambapo katika halmashauri hii tulikuwa na vituo viwili. Kimoja ndio hicho cha Kifunda, kingine kiko Kandete.
kwa lengo la kuendesha semina ndogo ndogo za wakulima ili waweze kusanyika pale wakafundishwa, afu baadaye waende kutekeleza swala la kilimo katika hiyo. Sasa baada ya kuhamia huku Busokelo, tulianza na bajeti ya milioni 400. Na unapoanza bajeti hatuna hata majengo. Kwa hiyo hata watumishi walikuwa wanajikalia, hata ofisi zao kama ulivyoziona hapa ni ofisi ambazo zilikuwa ni za kubanana. Kwa hiyo katika milioni 400 huwezi kutegemea kuendeleza kitu kingine zaidi ya kupanga vizuri stafu yako ili iweze kukaa mahali vizuri. Wengine walikuwa wanatoka Tukuyu wanakuja kufanya kazi huku na wanarudi huko. Lakini Mungu alisaidia vijana wetu walijipa moyo, tuliwakazia vizuri wakaweza kuhamia. Na ndio maana ukaona na Ruangwa sasa imeanza kuwa na watu wengi, watu wenyeji wakatoa nyumba zao, wakagawa vyumba vyao kuwapa wataalamu. Na bahati nzuri Mungu jalia vijana wetu wametulia sasa, ndio tunaenda. Kwa hiyo hili zoezi halifanyiki kwa siku moja, linafanyika kwa muda. Kwa hiyo katika vituo hivi ninavyozungumza Kifunda na Kandete, sasa naomba niende Kifunda. Kifunda ni kituo ambacho kilishajengwa huko nyuma. Jengo la utawala lipo, mabweni yapo na eneo lipo la eka 12. Kwa eneo lile lilikuwepo kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kwa wananchi walioko huko waliomba. Maka wao waliomba wakati Rungwe kwamba ajenge, kwa hiyo ikajengwa ile pale. Lakini katika ile taratibu za kujenga kile kituo pale, ikaonekana kwamba sisi tulipokuja kuhamia huku nguvu ya kuweza kukiendeleza kipindi hicho ilikuwa ni ndogo. Kwa sababu na hela tulikuwa tunapata, fikiria milioni 400 utenge asilimia 20 ya kilimo. Na unapoitenga hiyo haiendi kwa kituo hicho peke yake, na shughuli zingine sehemu zingine. Kwa hiyo ikawa kukiendeleza ni kazi ngumu. Kwa hiyo tumekaa muda kweli, vifaa viko pale, magodoro, meza, lakini tulikosa pia swala umeme. Kuweza kupata pale umeme ilikuwa ni kazi ngumu sana, huendi kuendesha pale bila umeme. Jambo lingine ni maji. Ilikuwa unapopata maji pale ilikuwa ni shida ya matumizi, ndio tukaanza nalo polepole kwamba twende hivi na hivi na kuweza kushikiana na wananchi. Lakini baadaye baada ya VETA kuja kupata eneo ambalo sasa hivi wanaitumia, wakaja nao wakapitia katika shughuli zao walizokuwa kuandika barua mbalimbali kuwasiliana na mkurugenzi, wakaweza kuomba kwamba watumie yale majengo. Kwa sio baada ya kutokutumika kwa muda mrefu wa miaka 7, wataalamu tuliwapa kazi waweze kulitafakari hilo jambo, na kweli ikaonekana limekaa miaka 7 pale hapajafanya chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya ulinzi tu, ulinzi tu, haifanyiki. Tukaona okay, lilivyoletwa wataalamu baada ya kuchakata wakatuletea, wakawa na maoni tofauti ambao baadaye, lakini afisa kilimo ambaye yuko hapa, yuko kaimu afisa kilimo anaitwa Mama Mwanahawa, akawa na pendekezo la kwamba yeye angependa kuendeleza, kwa sababu ni swala la kilimo, aendeleze kilimo kiweze kusaidia katika kutengeneza vitalu mbalimbali na vya mafunzo kwa ajili ya wananchi walioko huko. Kwa mfano kilimo cha nyanya tayari kwa waziri mkuu ametoa kutoka kwenye ofisi yake aliweza kuendeleza kilimo cha greenhouse ambapo mpaka leo nadhani mmeona pale mmepita, wanaendelea kuendesha, wanalima nyanya vizuri, wanaziuza, kwa hiyo imeonekana kina matunda kinaweza kuendelea, lakini ni ule mtaji tu sisi wa kuanzia pale kwa sababu ya majukumu haya tulionayo. Kwa hiyo likapendekezwa, likaletwa kwenye baraza, likazungumzwa, lakini yote ilitokana na mawasiliano makubwa kati ya VETA na mkurugenzi kwa huko nyuma walivyokuwa wamekaa. Baraza lilipokuja kuona kwamba tumekaa na maeneo ya eneo hilo miaka zaidi ya miaka 7 na limekaa halifanyi kazi, na VETA wanasema wataendesha yale yale ambayo itakiwa kupata wananchi. Baraza likafikiria akasema basi kama ni hivyo, likakubali kwa tarehe 9 mwezi wa 6 2020 likakubali kwamba kama wanaweza kuendeleza au VETA waendeleze hiyo shughuli ambayo itakuwepo ni ile ile iliyotakiwa na wananchi, ili wananchi wa benefit. Kwa hiyo ikaruhusu. Lakini tulivyoondoka hiyo tarehe 9 kumaliza madaraka, management inageuka kuwa ni baraza, inaendelea na shughuli zake zile mpaka baraza itakapochaguliwa lingine. Kwa hiyo baada ya kuendeleza, tulivyorudi tukapata barua ambayo inaeleza kwamba Wizara ya Kilimo ile eneo ambalo sisi tuliruhusu iweze kubakia katika wizara husika ili iweze kutekeleza yale majukumu aliyokuwa na husika. Kwa hiyo hilo ndio taarifa ambayo ilipata baraza iliyokuwepo kabla ya sisi. Kwa hiyo hili kawaida maamuzi ya baraza hayatenguliwi.
Hapa katikati mpaka ipite kulingana na kanuni zetu, mpaka ipite miezi 6. Kama kuna sababu za msingi za kutengua basi mnaweza kutengua, lakini hiyo ni barua ilitoka kwenye wizara katika ushauri wa kutaka Busokelo iendelee. Kwa hiyo ilikuwa swala kama hilo. Kwa hiyo barua nadhani kuanzia mwezi wa 6 7 itakuwa mwezi wa 12, kwa popote itakapoletwa tena kwenye baraza tunaweza kulizungumzia ili tuliangalie likoje, lakini barua kutoka wizarani ipo, na katika taarifa mkurugenzi wakati wanakabidhi madaraka pia waliandika kwamba kuna jambo lilitokea lipo pia. Kwa hiyo hapo ndipo ilipofikia. Lakini kile kituo si kwa faida tu ya Busokelo, kwa sababu kawaida wakulima ukitaka wajifunze vizuri si ufundisha kwako tu, hata Rungwe na Kyela wangejifunza, kwa sababu hawa mazao yetu yanaingiliana. Kuna kilimo cha kokoa, kuna kilimo cha nyanya, kuna kilimo mbalimbali na sehemu za umwagiliaji ziko na kwa wenzetu huko tungeweza kuendesha kwa taratibu. Kwa hiyo kitu kinachotusumbua sisi ni ule mtaji wa kusema muendeze shughuli ziende, hata kama wenzenu wanakuja kufanyia pale waweze kulipia chochote. Lakini kwa ujumla ni kituo muhimu sana na kiko sehemu ambayo kilipangwa mambo ya umwagiliaji. Kwa hiyo ni rahisi kwamba wananchi wakipata wale wangeweza kushiriki kufanya nini. Pamoja na hayo, kulikuwa na idara nyingine ya uvuvi ambayo nayo ikasema ni vizuri sasa ianze kutengeneza mabwawa ya samaki pale ili kwa matumizi ya wananchi, lakini pia kibiashara. Wananchi na watakapolima na mabwawa yao ni rahisi sana kuweza kukopu kutoka kwenye nani kutoka kwenye kituo hicho na kwenda kujiendeleza, na inaongeza kipato, kwa sababu kama wakifuga samaki, wakiweka ng'ombe pale kama ni wa maziwa, wakijifunza kutoka hapo wataendeleza pale. Kwa hiyo hapo ndipo tufikia kwa kituo hicho ambacho ni cha Kifunda. Ni cha muhimu sana kwa halmashauri ya Busokelo kwa njia yoyote ile, ili mradi tu lengo lililokusudia wananchi toka hapo awali ndilo hilo litumike kuweza kuleta yale matunda yaliyotarajiwa. Sasa matarajio yetu ni kwa sasa hivi tunaingia kwenye bajeti. Kwa hiyo kama tutapeleka kwenye bajeti, kama watapenga hela za kutosha, kwa sababu sasa tumekomaa. Wakipanga matokeo ya kutosha, na baada ya wizara kuagiza barua kwamba liwe hivi na baraza kama litakapokuwa kama litaridhia, basi itakuwa sasa ni rahisi sana kwamba ile bajeti itakayokuwepo tuipeleke pale kiweze kuendelea. Kwa sababu pale kulikuwa na ufugaji wa nyuki pia, nadhani mlienda mmeona ufugaji wa nyuki uko pale. Kama tulivyozungumza, maji yakipita pale, umwagiliaji uko pale, umeme ukiwa pale, shughuli nyingi zitafanyika. Lakini kama nao VETA walitaka kufanya hicho, lakini kwa kuwa wizara imesimamisha na ni serikali ambayo tunaiambia itekeleze jambo hili, hapana, ni mwongozo tu. Wakileta mwongozo mzuri na tukisaidia na pale, kikubwa hatutengenezi kituo kwamba kiwe cha watu wa Kifunda peke yao, kiwe cha wananchi. Kwa hiyo na maamuzi ya serikali nayo yanaheshimika, kama pale itakapoonekana wanaweza kuweka kitu cha kufanyia kazi pale kiende. Kikubwa wananchi wa Kifunda, swala lililokusudia la umwagiliaji na wananchi wa Busokelo lipatikane, ili elimu iendelee ya kutuongezea mapato ya kiuchumi katika halmashauri yetu ya Busokelo.
Ni vema busara ikatumika ili kuokoa pesa za Watanzania walipa kodi, majengo na mali vikatumika kama vilivyokusudiwa badala ya mchwa na popo kufanya maskani yao ya kudumu. Kutoka hapa kijiji cha Kifunda, kata Lufilyo, halmashauri Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, nami ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.